Kwanza nawasalimu katika jina la Yesu wote ambao mpo katika grupu hili la WhatsApp, grupu Tutashinda na mengine yote. Kwa majina ni Anton Thomas Lusekelo, Lusekelo Anton Thomas, mzee wa upako, baba mzee wako, baba wako wa kiroho, mchungaji wako na kadhalika. Kwanza ningependa kuzungumza kile ambacho kinaendelea hapa kwenye maombi kuanzia mwezi huu mpaka wa 10. Kama kawaida tunakuwa na maombi maalum kila mwezi. Mzigo tuliobeba si mdogo. Tumebeba mzigo mzito sana na una vita vingi. Huu ni mchepuo wa hatari, na hasa unapozungumzia watu kuwa huru si rahisi, maana kuna Farao. Farao hataki kumwachia Myahudi huru, hataki Farao, anataka Wayahudi waendelee kumtumikia. Kwa unapodai uhuru wa Israeli, jiandae kupambana na Farao na mifumo ya utawala wa Farao. Nataka ujue hivyo, kwa sababu unajua umaskini umekuwa sehemu kubwa ya maisha yetu, kwa kuwa umaskini na magonjwa na ujinga ni watoto mapacha. Wanasema, sikia alikuwa anasema nani? Nadhani Julius, baba wa taifa, Kambarage. Kambarage alikuwa anasema hawa watatu, ujinga, umaskini na magonjwa, hawa ni mapacha. Na Biblia inaongeza kusema kuna uhusiano mkubwa sana wa nguvu za giza na ujinga. Mahali penye ujinga, anasema Mtume Paulo kitabu cha Waefeso, mahali penye ujinga kuna nguvu za giza. Ndio maana Mungu amefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye maarifa, ufahamu, ujuzi na uzoefu wa kutembea na yeye. Paulo mtume anasema najizoeza, kujizoeza kunanipa dhamiri safi. Ndio kinachowakwamisha watu wengi sana wasimuone Mungu si dhambi, bali ni ujinga, kutokuamini. Ndio kunawakwamisha wengi. Ndio maana wakati wote chifu nimesisitiza, nguvu zako nyingi wekeza kwenye maarifa, imani na maombi. Maajabu, watu wengi wanawekeza nguvu nyingi kwenye maombi, na matokeo yake maelfu kwa maelfu ya wana maombi kote duniani, hasa Afrika, wameangukia pua. Maombi ni baada ya, baada ya, baada ya. Ndio maana nimesema wakati wote na leo nasema tena, mara nyingi watu hawaangalii mchakato wa Elia kufika hapo, wanaangalia matokeo. Hawaangalii mchakato wa Musa kufika hapo, wanaangalia matokeo. Na hasa vijana wanaona tu mtu ana upako, lakini mchakato aliopitia mtu huyu na kuwa mtu mwenye upako hawaangalii. Wanaona tu kuna TB Joshua, no, kuna Jim Swaggart, kuna Billy Graham, kuna Tunde Bakare wa Nigeria, kuna Odaosa na kadhalika. Lakini mchakato ulimfanya Odaosa kuwa mhubiri mkubwa Afrika hawaangalii. Na kwa Mungu hakunaga shortcut, hata ufanyaji hakuna shortcut, hakuna shortcut.
Wanaangalia tu Yusufu alikuwa waziri mkuu gerezani, lakini mchakato ule uliomfanya Yusufu kuwa waziri mkuu hawauangalii. Hakuna kitu rahisi kama maombi ya mtu mjinga. Mtu mjinga anakwenda kwenye maombi, anapiga kelele na wenzake wanapiga kelele, baba, miaka mitatu. Nini? Wamepungukiwa maarifa. Biblia naipenda sana. Inasema Danieli aliomba baada ya kuvisoma vitabu, baada ya kusoma ndio Danieli aliomba. Maombi, nimesema kwenye ibada za mwezi wote wa 8 ni finishing. Ikiwa katika ujenzi wa nyumba, basi maombi ni finishing. Baada ya msingi kuwepo, kuta kujengwa, basi ndio mnafanya finishing. Sina maana maombi sio gharama, ni gharama. Lakini maombi, gharama ya maombi inalipa kama imeshikamana na maarifa na imani. Maarifa na imani. Kwa hiyo tumejitwisha mzigo mzito sana. Tunapo maombi kukataa kuamkia. Tunakutana na upinzani mkubwa sana dhidi ya mapepo. Maana tumesema ujinga ni pacha la nguvu za giza. Anasema Paulo, kwa sababu ya ujinga wa mioyo yao giza likawazukia, giza likawafunga. Kwa sababu ya ujinga na kutokuamini kwao giza likawafunga. Kwa unaona maelfu ya watu wanatafuta maandiko ya kupinga maombi ya mafanikio, kupinga maombi ya mafanikio, kupinga maombi ya kwa matajiri. Ajabu kweli kweli. Wakati umaskini ni adui yetu kubwa kabisa. Unamtafutaje maandiko adui ya kumlinda? Na kimsingi maandiko ya kulinda utajiri hayapo katika Biblia. Hakuna andiko hata moja linalolinda utajiri. Yako maandiko yanasema kuridhika, utauwa pamoja na kuridhika. Yako. Na tafsiri potofu kuhusu usipende fedha, tafsiri potofu kuhusu tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Msizungumzie hela, tafuteni ufalme. Ni tafsiri potofu mheshimiwa. Mungu ni Mungu wa hela wewe. Baada ya kushikamana na Mungu, kinachofuata ni hela, ni utajiri. Huwezi kupata hela bila kufanya kazi. Nani anasema usifanye kazi? Mungu anasema nabariki kazi ya mikono yako, nitabariki mashamba. Anabariki mashamba. Nani anasema hivyo? Kwamba tunaweza kupata hela bila kuwa. Anabariki mashamba. Anaitumia kazi kutimiza ahadi yake ya wewe kuwa kichwa. Anatumia kazi ya mikono yako kutimiza ahadi yake ya wewe kula mema ya nchi baada ya kutii. Anatumia shamba lako, kiwanda chako cha kushona nguo, mifugo yako, kazi yote unayoifanya ujasiriamali ndio njia ya Mungu kupitisha baraka kwako. Ndio maana nikasema jana, huwezi kuwa tajiri kama unaubia na Mungu Baba. Biblia kitabu cha Kumbukumbu 28, Mungu anadai ubia. Unataka kuwa tajiri, anasema njoo tuzungumze, tuingie makubaliano, mapatano, kwamba utasikiliza kwa bidii sauti yangu na utafanya maagizo yangu. Kinachofuata sasa, nenda kafanye kazi. Hiyo kazi hiyo mimi nitaibariki, utakuwa juu siku zote, hautakuwa chini. Utakopesha, hautakopa. Hakuna uhusiano wowote katika umaskini wangu na wakwako na imani ya Ukristo, bali kuna uhusiano mkubwa kabisa kabisa na uko wazi kimaandiko kati ya umaskini wako wewe na shetani na mapepo na laana ya bustani ya Edeni. Umaskini, kukosa fedha ni sura kamili ya kuzimu. Sasa usiniambie ujinga kwamba oh, mbona hata mwenye dhambi makahaba wana magari. Siongee ujinga, siongee ujinga. Kahaba kuwa na gari ndio muhimu amekuwa na gari. Kahaba kuwa na nyumba Masaki, Mwanza mjini 5 7 haiondoi muhimu mtu wa Mungu kuwa na nyumba.
Usiongee ujinga. Usiongee ujinga. Hilo ni somo lingine. Kwa maana Mungu ni mwema kwa wote. Anawapa jua wabaya na wema. Lakini pia hata shetani anatoa baraka, kumbuka. Shetani hatoi baraka, anatoa mafanikio. Anafanikisha watu wake shetani. Tena sana tu. Tena kwa njia rahisi. Jitu linakula rushwa na kuwa tajiri. Jambazi na kuwa tajiri. Linauza madawa ya kulevya na kuwa tajiri. Njia za kuzimu, za mapepo. Maana kuna kubarikiwa na kufanikiwa. Wao makahaba wenye magari, wenye manyumba wamefanikiwa tu, hawajabarikiwa. Maana baraka ya Mungu haina majuto. Haina majuto. Haina majuto. Kwa maana hata huku maandiko yanasema shetani pia anasema ukimsujudia yeye, ukiuza madawa ya kulevya, ukiua watu, ukiwa maraya, ukiwa kahaba, ukiwa mlevi, ukimsujudia atakupa utajiri wa dunia. Lakini shetani ni mwivi, uchinja na kuharibu. Ukishamtumikia utalia na kusaga meno. Hapa hapa duniani tu ukiwa jambazi unajua risasi na wewe. Unajua mshahara wa dhambi ni mauti. Na Mungu anasema nimeweka njia mbili mbele yako, nimeweka uzima na mauti. Mimi nakupa shauri, njoo kwa Yesu, njoo kwa Mungu Baba. Kuna utajiri usio na majuto. Wewe jaribu tu, anza fanya kazi kwa bidii, hali ukimtanguliza Mungu utaona matokeo yake. Anza kuwa na juhudi na maarifa katika mambo ya uchumi na fedha, na Mungu ukimtanguliza mbele utaona mkono wake. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, samehe wanaokosea, ndio kutafuta ufalme wa Mungu. Nenda kanisani kwenye maombi, tafuta ufalme wa Mungu. Amka usiku wa manane, omba, tafuta ufalme wa Mungu. Ndio, wapende majirani zako, tafuta ufalme wa Mungu, na mengine yote haya ya Selemani utazidishiwa. Na kutakia kabla mwaka hujaisha ununue viete new model ya milioni 400 mpaka wenye dhambi washangae.